Bwana
Sikia watu wamemfuata, kuna watu walimfuata bwana.
Pacome ameongeza miaka miwili. Wakati huo taarifa naunganisha huu unaanza kwanza moja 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 tu.
Moja.
Pacome amesinya na picha ukipita katika ukurasa wao wa Yanga picha ipo na Engineer Hersi, na wamesema wakwetu tayari anabaki bado kwenu Emmanuel Mwayombo. Tetesi ilikuwa nasema Simba wanamtaka Pacome, hili limeishaje?
Sisikia alikuwa apokei simu.
Zilikuwa tetesi. Zilikuwa tetesi za kutengeneza tu hizo bwana.
Aliyekuwa apokee simu Mpanzu bwana, hata Pacome hakupokea.
Kwa hiyo hata huyo
Mimi najua Elie Mpanzu.
uko wapi tena? Kwa hiyo
Hizo zilikuwa zinatengenezwa trending tu bwana.
kwa Simba hawajawahi mfuata kabisa Pacome.
Kwa hiyo ina maana stori zote za Simba kuhusu usajili kwa ni trending, sio za kweli.
Pacome.
Kuhusu Pacome.
Ah, Pacome.
Kuhusu Pacome. Hii mimi nakataa.
Simba hawakuwahi kunanilia.
Hapana.
Kwanza una Mpanzu, Pacome tena wakazi gani?
Yeah, una Mpanzu lile.
Sema Switch anatuhujumu.
Yani issue to me nafikiri kwenye hii issue ya Pacome kila mtu alikuwa anajua Pacome atabaki Yanga kivyovyote vile, kwa heshima ambayo wanampa mashabiki wa Yanga wakati huu, performance ambayo ameionyesha.
Ndio.
Nilikuwa najua zile zilikuwa ni kelele za mtandaoni tu, kama ambavyo msimu uliopita unakumbuka issue ya Aziz Ki, na Yanga ni wataalamu sana wa kutengeneza hivi vitu.
Ndio.
Wanajaza watu upepo.
Tanzania hii kwenye kujaza watu upepo hakuna kama Yanga. Yaani kwenye kujaza watu upepo hakuna kama Yanga, watakuaminisha hivi baadaye wanageuka.
Basi
Kwa hiyo kwenye hii issue ya Pacome mimi nilikuwa naiona iko wazi. Pacome anaendelea kuichezea Yanga, labda ingetokea akapata timu kubwa zaidi nje huko ingekuwa ina urahisi kwenda, lakini kwa hapa ndani kwa tunajazana upepo.
Ndio. Ndio. Kwa Yanga walikuwa wanawajaza upepo kama vile ambavyo nilisikia nasema Yanga wanaweza wakajiteka wenyewe alafu wakapiga simu polisi wenyewe.
Mimi hilo sijui, sio siku.
Ila hili swala la wasemaji kuzungumza, yani kama unasema kujaza upepo, mashabiki na wenyewe wanakuwa hawana mioyo ya subira. Huoni kama unawapa pressure hivi? Maana ukiwagusa kidogo tu, jana umegusa tu kwa habari ya Mpanzu, basi wamejaa mpaka wanataka kutembea na silaha barabarani.
Najificha.
Nadhani hizi mambo huwa zinafanyika kwa sababu moja tu.
Sawa sawa,
Kwanza kwa kutaka kuaminisha kwamba viongozi wao wanafanya kazi kwa bidii. Unajua unapokuwa na mchezaji kama Pacome Zouzoua, kila timu inatamani kuwa na mchezaji aina ya Pacome Zouzoua. Kwa unaposema kwamba mkataba umetamatika, alafu kirahisi tu akawa amesign, viongozi wanaonekana kana kwamba hawakufanya kazi kubwa. Lakini lazima wahusishe na watu ambao wanaonyesha kwamba wana nia ya kumtaka huyo mchezaji, ili baadaye uwaaminishe mashabiki zako kwamba viongozi wako wanafanya kazi ya ziada kuweza kuhakikisha kwamba wanabakisha wachezaji nyota, zenu wanakwenda kusajili wachezaji nyota. Ndicho kitu ambacho kinafanyika. Hizi propaganda zote baadaye watu watakuja, kiongozi fulani bana anafanya kazi nzuri sana, mchezaji fulani alikuwa anataka kuondoka, kulikuwa kuna ofa nyingi ambazo zipo, lakini kambakisha.
Ndio kambakisha.
Kwa hiyo credit ambazo zipo.
Kwa hiyo hali unataka kusema kwamba hizi ni propaganda kuelekea labda kwenye uchaguzi wa vilabu hivi?
No, sio tu kwenye uchaguzi, ni engo ya kutaka kumheshimisha mtu. Mimi naamini viongozi wa Young Africans wanafanya kazi kubwa sana, lakini hauhitaji kuwa na propaganda ambazo hazina sababu ya msingi ili watu waendelee kuamini kwamba ni kiongozi bora. Leo hii ukitaja moja kati ya viongozi bora Afrika Mashariki na Kati, huwezi kuacha kutaja jina la Engineer Hersi. Lakini kwenye propaganda za kuanza kumhusisha sijui Pacome Zouzoua na Simba, ni yes, kila timu inatamani kuwa na mchezaji kama Pacome Zouzoua.
Ndio.
Lakini sitaki kuamini kwa maana kwamba Simba labda kweli walikuwa wanamhitaji kwa kiwango hicho mchezaji kama Pacome Zouzoua. Mwayomba hapa alikuwa anazungumza kuhusu issue ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo yes, kila timu inatamani kuwa na wachezaji bora, lakini kuna baadhi ya deal unaona kwamba hii ni deal ni ngumu sana kuweza kufanyika. Kwa hiyo wao wanachokifanya, kitengo cha habari, kitu gani ambacho wanakwenda kukifanya ni kujaribu, kwa kuwa mkataba wake umeisha, wameshafanya mazungumzo ambayo yamefikia kwenye eneo la positive, kwa maana kwamba hapa tulipofikia bado tu kwenda kumtangaza kwa maana kwamba anaendelea kubaki kwenye timu. Wakati wameshafikia kwenye mazungumzo yao, wamefikia kwenye malengo mazuri au kwenye sehemu nzuri, ndiko ambako wanakuja wanatoka huko nje, kwa maana kwamba mchezaji wetu mkataba umeisha, kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo ya kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji anabaki, lakini kuna ofa nyingi ambazo zinamhitaji huyo mchezaji. Kwa hiyo baadaye itakapotoka taarifa kwamba mchezaji amesign, kwa akili ya haraka haraka ya mshabiki ni kwamba viongozi
Ndio.
Wamefanya kazi.
wamepambana kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji fulani bora amebaki.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wa vilabu hususan hivi viwili Simba na Yanga?
Kwa hiyo kwa mashabiki wanatakiwa kujua kwa maana kwamba ipi ni taarifa sahihi na ipi ni propaganda. Unajua Tanzania kwenye soka letu kumekuwa kuna propaganda nyingi sana kuliko uhalisia.
Ndio maana hata baadhi ya watu ambao wanatakiwa kuweza kupewa heshima hawapewi heshima kwa sababu tu ya propaganda za watu wachache ambao zinatumika kuweza kuwachafua baadhi ya watu na wengine pia kuweza kuwasafisha watu ambao hawastahili kuweza kusafishwa na kuchafuliwa watu ambao hawastahili kuweza kuchafuliwa. Hiyo ndio soka letu ambalo limekuwa liko hivyo kwa siku za hivi karibuni.
Dakika ni moja pekee ndio ambayo imesalia kabla ya kwenda kutoa bonus ya shilingi 50,000 kwa watu wenyewe wa klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho yuko nacho.
Ni taarifa nzuri. Kumpoteza za future MVP ni kazi ngumu sana, kwa sababu nadhani ingezua taharuki kubwa sana, lakini ilikuwa inaonyesha dhahiri shahiri ni mchezaji ambaye pia mwenyewe ana mapenzi na klabu ya Yanga na ndio maana amesalia ndani ya klabu hiyo, na pia viongozi wamfanya kazi ya ziada kuweza kumbakisha mchezaji huyu bora. Kwa baada ya kuondoka kwa Stefan Kiaziz, kutokuwepo kwa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Young Africans, unakuja kuangalia ni nani ambaye ana uwezo kwenda kuingia kwenye shimo la namba 10 na akaenda kukupa kitu bora zaidi. Unakuja kumwangalia mtu gani aliyebakia, ni Pacome Peodoh Zouzoua. Pacome Peodoh Zouzoua ni full attacking midfield, lakini alipelekwa pembeni kutokana na ubora mkubwa wa Clatous Chota Chama, ubora mkubwa wa mtu kama Stefan Kiaziz kwenye shimo la namba 10.
Nirashikilia hapo hapo, tuko na mwakilishi hapa. Naona amekata simu. Endelea ubora wa Pacome, kimpata hapa tunaruka naye.
Yes. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wamefanya kitu ambacho kinatakiwa kufanya. Timu bora siku zote inaanza kubakisha wachezaji wake bora ili mradi kuweza kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao na kuweza kuongeza wengine walio bora kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuweza kupigania yale malengo yao yanayofuata kwenye msimu ujao. Kwa hiyo kumbakisha Pacome Peodoh Zouzoua ndani ya squad ya Young Africans, wamefanya kitu cha msingi na wamefanya kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kufanywa na timu yoyote ile, na ndio maana tunaona sasa hivi kila timu ambayo inapambana, yani kila timu ambayo ina malengo makubwa inapambana kuwabakisha wachezaji wake nyota, na ndio maana leo hii ukimtaja mchezaji kama Pascal Msindo ndani ya Azam, wanaweza taka kupiga roba wale viongozi wa Azam, kwa sababu mmoja wa wachezaji wao bora msimu uliopita ni hao, na wanapambana jinsi gani wawabakishe kwenye kikosi chao.
Ndio.
Na ndio maana tumeona hata Faisal alivyokuwa anatajwa, Azam walikuwa wanakuja juu na kuwa wakali, kwa sababu ni mchezaji bora ambaye wanatamani kuwa naye. Ni sawa sawa na Young Africans walivyopigana kiume kuweza kumbakisha mchezaji huyu Pacome Zouzoua, na ataendelea kuwa ndani ya Young Africans kwa misimu miwili. Mimi nadhani ni move nzuri hii, inaweza kuwa ni miwili wamesema.
Msimu mmoja miwili.
Nadhani inaweza ikawa ni move nzuri zaidi kwa viongozi wa Young Africans, tofauti hata na huo usajili ambao wamekuwa wakiutambulisha mitandaoni.
Bila shaka niko kuendelea wao
Of course unapomwongelea Pacome Peodoh Zouzoua ndio mchezaji ambaye anaweza kaanza timu yoyote Afrika hii. Yaani unapoongelea Mamelodi, Al Ahly, Wydad, Raja Casablanca,
Hachezi huko, usidanganyane.
Timu yoyote barani Afrika Pacome anaanza.
Pacome Peodoh Zouzoua anaenda kuanza.
Kwa kina Emma Mwashur kule.
Na nukuu Imamu Ashur kuna siku alikuwa anafanywa interview. Aliulizwa ni mchezaji gani wa Kitanzania ambaye unadhani anaweza akacheza kwenye timu ya Al Ahly akaanza. Alisema ni Pacome Zouzoua, akupapasa maneno.
Do.
Ndio mchezaji ambaye tunaweza tukasema ni complete package player. Ana ball control, ana ball balance, ana ball speed, ana ball brain.
Ndio.
Kwenye nyakati zozote ngumu mwalimu utamhitaji mchezaji kama Pacome Peodoh Zouzoua.
Ndio.
Unajua kuna muda mwalimu mbinu zako zinaweza zikaotewa na mpinzani wako, akajua ubora wako uko wapi na madhaifu yako yako wapi. Pale ndipo ambapo mwalimu utamuita mchezaji na kumwambia fanya kitu kwa ajili ya kunitafutia mimi ushindi. Sasa show kama hizo mpe Pacome Peodoh Zouzoua. Last season rudi kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars pale Zanzibar, nyakati ambazo Yanga imekamatwa kwenye kila idara, miguu ya dhahabu ya Pacome Zouzoua ikaenda kuipa Yanga alama 3.
Ndio.
Rudi kwenye mechi ya mwisho Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Simba Sports Club, Pacome Peodoh Zouzoua anafunga na assist. Ina maana amehusika kwa 80% ya ushindi wa Yanga siku ile. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Yanga kumbakisha Pacome Peodoh Zouzoua sio furaha tu kwa wana Yanga, hata kwa kocha mpya Romain Folz kuna namna ambavyo amefurahi, kwa sababu hata uwe na ubora kiasi gani kocha, kama huna wachezaji wazuri huwezi kuperform.
Ndio.
Huyu Pep Guardiola ambaye tunamsifu ndo kocha bora duniani, kuna nyakati ambazo alikuwa anahitaji wachezaji wazuri wambebe. Akiwa FC Barcelona amebebwa sana na Lionel Andres Lapuga Messi. Akiwa Manchester City Kevin De Bruyne amembeba sana Pep Guardiola. Kwa hiyo kwangu mimi Pacome Peodoh Zouzoua anabaki mchezaji bora ndani ya Yanga, anabaki mchezaji bora ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na kila shabiki wa Yanga naamini atakuwa na furaha kuendelea kumshuhudia Pacome Peodoh Zouzoua akiwika na kung'aa pale mitaa ya Jangwani.
Wakati sisi tunazungumza hivi inawezekana hii ni nimekumbuka kidogo ile picha fulani hivi.
Natafuta mabishano, ila mimi
Yaani
Kwani kuna
nimeuliza swali, je, wanafuatilia PSL?
wewe unataka mabishi, ni mchezaji mzuri. Yeah.
Captain wa Mamelodi anaitwa nani?
Kapteni mkuu ni Themba Zwane.
Themba Zwane. Nenda kawaangalie Kaizer, wana mtu anaitwa Mswanganyi. Afu yule mtu Mamelodi Yes, wamemuulizia Mamelodi yule mtu.
Maswanganyi.
Kaizer wamenuna bonge moja la inside 10 yani. Hivyo ujiulize kwa nini Mamelodi wameingia in 4 kwa Mswanganyi. Wenyewe wanakuambia the future replacement ya Themba Zwane kama itatokea Themba. Yani kuna muda tuna wachezaji wazuri ambao tunawahold, lakini kuna baadhi ya sehemu wana wachezaji wazuri kuliko wa kwetu.
Huyo ni Pacome Zouzoua. E bana, tunasikia tu kwamba mara Simba wana